Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu na tuko kwenye series yetu nzuri ya kutembea katika ushindi, na somo letu pia ni ushindi dhidi ya ujinga. Katika masomo yaliyopita tumeona njia mbalimbali za ambavyo tunaweza tukapata maarifa ili tukatembea kwenye ushindi dhidi ya ujinga. Tuliona njia ya kwanza ni kwa kusoma vitabu, tukaona njia ya pili ni kuambatana na watu sahihi au watu wenye maarifa kwenye eneo fulani, na hao tukaona tunaweza kupata maarifa kwao kwa kuwasikiliza. Tuliona mfano mzuri kwamba Petro na Yohana walivyomsikiliza Yesu kwa kuambatana na Yesu tu walipata maarifa ambayo watu Mafarisayo Wayahudi walishangaa kwamba hawa watu hawana elimu tuliyoko nayo sisi, lakini wana maarifa zaidi ya kufanya vitu ambavyo tunaweza kufanya sisi. Leo tunajifunza njia ya tatu. Njia ya tatu ya kuona. Unaona kwa wale unaoambatana nao. Unaona kwa wale unaokwenda nao. Kama utataka kumwona mtu anavyofanya jambo fulani, labda anavyopika au anavyoandaa chakula fulani, ni lazima uende kwa anayekipika, sio anayekiongelea, sio mlaji, ila anayekiandaa. Kwa hiyo, kwa namna ya kuona tunaweza kutembea kwenye ushindi dhidi ya ujinga, maana tutapata maarifa ya sio tu kinafanyikaje, tunajua jinsi ya kufanya. Sio watu wanafanyaje kwa nadharia, tunajua jinsi ya kufanya kwa kuwa tumeona. Ndio maana huyu mtumishi wa Mungu aliyeponywa Bartholomayo alipoulizwa na Yesu unataka nini, alitaka kuona, alitaka kupona, afunguliwe macho ili aone, maana kwa kuona you gain more. Watu wengine walikuwa wanasema kwamba huwezi ukamfundisha mtoto kwa kuongea tu. You cannot teach a child by just speaking. Like unamwambia do this, do that, do this, do that. Au unamwambia just do what I say, do not do what I do, as many preachers and most teachers are saying kwamba do what I say, do not do what I do. That is not okay. People will see what you are doing and then imitate from that. Watu hawatafanya tu kile ambacho unakisema, watafanya pia kile ambacho wanakuona unafanya, kwa sababu kwa kuona pia tunapata maarifa. Ukituambia fanya hivi, kwamba ili kitu fulani kitokee, anza hiki, nenda hapa, nenda hapa, kama ninavyofundisha kutembea kwenye ushindi, alafu ukaja ukakuta mimi sifanyi hivyo, ina maana kwa sababu huyu mwalimu huyu lecturer mmoja mzuri. So I'm not lecturing, ninakufundisha njia ambazo they are practical, and if God grants you njia nzuri, ukija kwenye maisha ya mwalimu unaweza ukayaona. Well, kwa hiyo tunaona, tukiona pia tunapata maarifa kwenye eneo fulani. Ndio maana tunaona Paulo katika barua zake, nyaraka zake, alikuwa anawaambia, of course aliwaandikia kanisa la Wakorinto. Kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza, anasema basi mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. So anajiweka kwamba sio tu nawahubiria kwamba mnapaswa mwenende katika pendo, mnapaswa msibishane, mabishano ya namna hii yasionekane kwenu, matukano, no. Anawaambia basi niangalieni mimi ninavyomfuata Kristo, ninyi nanyi mfuateni. Ni kama anakuambia follow my footprints, kwamba nikinyanyua hatua weka hapo ya kwako, nikiweka hii. Ni wachungaji wangapi, ni walimu wangapi ambao watakuwa tayari kwamba kile ninachokifanya fanya, kile ninachokifanya fanya kama ninavyofanya. Maana hata katika sayansi ya ukuaji ya kawaida, mtoto hafanyi kile ambacho hajaona, haongei kile ambacho hajasikia. Kama amekuwa akaona mnafanya hiki, atakifanya hicho hicho. Akiona mnaongea hiki, ataongea hicho hicho. Hiyo ndo ambayo inatupea maarifa yale yanakuwa yana nguvu zaidi yale ambayo tunayasoma au kuyasikia. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16, Paulo anasema basi nawasihi mnifuate mimi. Kwa nini anawaambia hivyo? Kwa sababu kwenye mstari wa 15 ametoka kuambia kwamba ninyi najua mna walimu wengi, wengi kabisa, kama ambavyo sasa hivi wapo wanakufundisha kila kitu ambacho unakitaka. Sasa hivi kila elimu iko kiganjani mwako. Ukitaka kujua kuhusu chochote unaweza ukaingia just in your Google, uka Google, au uka YouTube ama uka do whatever that. Sasa hivi knowledge is on your hand. Lakini anawaambia mna walimu wengi wa namna hiyo.
Wanawafundisha whatever thing that you like, lakini ninawasihi mnifuate mimi kwa sababu nimeukagua mwenendo wangu, nikaona kwamba mimi ninamfuata Kristo, na kwa kumfuata huku nimekuwa na maarifa ambayo yameniwezesha kutembea kwenye ushindi ambao ni wa kipekee. Hakuna mwingine ambaye anaweza akatembea, au kama wametembea, wametembea kwa namna yao na mimi nimetembea kwa namna yangu. Basi nawasihi ninyi mnifuate mimi. Na ukiangalia namna ambayo Paulo anaongelea kwamba ametembea katika ushindi ni ile ya Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10. Anasema sikuwa pamoja na wale, lakini nilipopokea ile neema nilifanya zaidi ya wale. Neema ile ilinifanya nifanye zaidi ya wale ambao walikuwa mitume wa Yesu kabisa, na kwa hiyo neema nimekuwa jinsi nilivyo. Hiyo ndo nguvu ya kuona. Okay, wanafunzi wa Yesu tukirudi kwao kwamba walikuwa wanamuona Yesu pia anafanya miujiza, anatoa pepo, anafundisha. Ndio maana kuna wakati walifanya hiyo ikawa practical. Walimwona kumbe anawekeaga mikono hapa, alafu wakishawekea whether anasema prayer au anasema just ondoka. Lakini kuna siku alifanya afu haikawa haiko practical. Ndio maana wakasema kile tulichokiona tumeenda kukipractice hakijawa practical. Tupe sasa siri ya unachokifanya nyuma ya tunachokiona. Kwa hiyo kwa kuambatana waliona na wakapata nafasi ya kuuliza. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Sio tu huwa nafanya hivi mnachokiona, kuna imani nyuma yake huwa inanisukuma, kuna imani, kuna nguvu nyuma yake huwa anaiachilia ili jambo la kiungu litendeke. It is not just put your hand, pepo limetoka. No, kuna imani nyuma yake. Kwa hiyo nyie mmepungukiwa iko kimoja, kuona mmeona, lakini you have lacked, mmepungukiwa kidogo tu, yani it is the matter ku raise up. Na hiyo ndio tuseme ni essence, inatoa umaana zaidi wa kupata maarifa kwa kuona. Ukiona unaweza uka question kwamba mbona unafanya hivi, na akikueleza nafanya hivi kwa sababu hii na hii na hii, unapata maarifa katika hilo eneo. Naamini umebarikiwa. This is walking in victory. This is walking in victory against ignorance. Bwana Yesu akubariki. Ninaitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Thank you for listening.